So matoleo zetu zinalenga baraka. Mtu wa pili ama watatu kuona nne akitoa katika Biblia ni Abrahamu. Ukitoka Adamu na Eva, Kaini na Abeli, alafu ja Abrahamu. So napenda tusome katika Mwanzo 15:14. Genesis 14:17. Nisome mistari mitano. Genesis 14:17, nisome mistari kufika mstari wa 24. Tuone ni kwa nini Abrahamu alitoa fungu la 10. Na nimegundua hapo ndio jina langu liko Shikoli. Sasa verse 24. Kama jina lako aliko Biblia upange. Verse 17 chapter 14 nasema hivi, Melkisedeki ambariki Abrahamu. Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma wa wale wafalme waliokuwa pamoja naye. Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka akamlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkisedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. 19. Akambariki Abrahamu akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. 20. Ahimidiwe Mungu aliye juu na aliyewatia adui zako mkononi mwako. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Mfalme wa Sodoma akamwambia Abrahamu, nipe mimi hao watu na hizo mali uchukue wewe. Abrahamu akamwambia mfalme wa Sodoma, nimeinua mkono wangu kwa Bwana Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi, ya kuwa sitatua uzi wala kidamu ya kiatu wala chochote kilicho chako, usije ukasema nimetajirika Abrahamu. Usije ukasema nimemtajirisha Abrahamu, isipokuwa hivyo walivyokula vijana na sehemu za watu waliokwenda nami, yaani Aneri na Eshkoli na Mamre na Matwae wao sehemu zao. Hapa ndio Abrahamu alitoa fungu na anatolea kuhani kuu. Siku hizo Abrahamu alikuwa ameenda vita. Abrahamu alipokuwa ameenda vita, anakutana na huyu mfalme wa Sodoma njiani, akamlaki. Unajua ukipata ushindi utapendwa kwa sababu wewe ni shujaa. Alafu na Melkisedeki akaleta divai na mkate kumpa Abrahamu. Naonekana aliona amechoka sana, ama aliona huyu ni mtu wa Mungu amepata ushindi, ama kwa sababu kuhani pia alikuwa kuhani na Abrahamu ni mtu wa Mungu, neema iliwapatanisha, kaleta chakula kumpa Abrahamu. Biblia inasema akambariki akasema, Abrahamu na ubarikiwe na Mungu aliye juu sana, Ahimidiwe Mungu aliye juu, aliyewatia mikononi mwako adui. Abrahamu alikuwa ameshindi kwa sababu Mungu alikuwa upande wake na ameweka hao maadui mikononi mwa Abrahamu. Yaani Mungu amesababisha Abrahamu kushinda, si yeye mwenyewe. Na sasa huyu Melkisedeki aliposema hivyo na kumbariki Abrahamu, Abrahamu akatoa fungu la kumi la vitu vyote alikuwa amepata vita ushindi na amebeba, akatoa 10% kwa kuhani mapato. Sasa miaka hiyo ilikuwa ukienda vita unashinda, unapepa watu na mali na farasi zote unapeleka kwenu. Alafu huyu mfalme wa Sodoma naye anamwambia Abrahamu, nipee wale watu umeshika, lakini uchukue vitu vyote. Na Abrahamu akawa principled, akasema na vile vita na ushindi Mungu amenipa, siwezi chukua uzi moja nikupee, ili nawe unipee kitu ukasema ulinitajirisha mimi Abrahamu. Hapana. Okay. Sasa katika matoleo yetu tunatoa kwa imani. Abrahamu alijuana na Mungu kwa imani, na kila kitu anachofanya anaamini kwamba Mungu anahusika na Mungu anajua. Kwa hivyo hata akitoa hii fungu la kumi lilikuwa katika mawazo lake na ilikuwa desturi yake kutoa fungu la kumi. So haijatolewa tu katika mambo ya Walawi, ati kila ukihesabu kondoo 10 moja ni ya Mungu. Hapana, hata Abrahamu alitoa. Alafu pia alitoa kama shukurani kwa ushindi Mungu alikuwa amempa na mali Mungu alikuwa amempa. Sisi tunapopata vitu ni Mungu ametupatia na ni ushindi mkuu kutoka kwa Mungu. Tunapeana fungu la kumi shukurani ya ushindi Mungu ametupatia. Pia ni kama utakazo kwa ajili ya mali zetu. Tunasitakaza kwa Mungu na tunapatiana kwa kuhani katika madhabahu. Vikitumika madhabahuni, Mungu analeta utakazo na baraka katika mali zetu. Abrahamu akabarikiwa, naye akabariki Melkisedeki, kuhani aliye wa juu sana. Abrahamu akatoa fungu la kumi. Lakini ona, alimwambia mfalme wa Sodoma, sikupei hata sumuni. Hii ni ushindi wangu, ni Mungu amenipatia, na ninajua naenda kutoa kwa kuhani wa Mungu, si mtu mwingine. Unakumbuka Sauli? Sauli naye alikuwa anaona nabii wa Mungu Samueli amechelewa, akasema naweza fanya bila Sauli, lakini akaharibikiwa. So tunasimama imara tunapofanya kazi ya Mungu, tusikubali mtu mwingine aingilie kutatiza mambo tunayoyatoa. Mara mingi tukiwa na fungu la na magonjwa kuja, Mungu unasema hata hii ni kazi ya Mungu, hata hii, lakini ile ilikuwa umekusudia ni tofauti. Hata hii tukasaidia jamaa mwingine, Anatoanga fungu la kumi, anatoanga fungu la kumi mpaka pastor mwenyewe anaendanga kwake kuchukua fungu la kumi. Sasa ikawa siku hiyo mshahara ilikuwa kidogo na pastor amefika. Sasa akabidi atoe pesa ya chakula ampe. Huyu jamaa alikaa njaa na anaenda kazi. Tukamwambia pumbafu wako, kwa sababu pesa yako ya chakula sio fungu la kumi. Fungu la kumi linapelekwa madhabahu, halipelekwi kwa mtu nyumbani. Unapeleka mikononi mwa kuhani. Na sisi Yesu alipokufa msalabani, pasia ikapasuka, sisi ni kuhani, tunaleta kwa madhabahu hapa. Kristo akiwa kuhani mkuu na sisi wote tukiwa kuhani, tunaleta dhabihu zetu hapa. Kwa hivyo ukiona mtu amekuja kwako anataka bahasha ya fungu la kumi, ni karani treasurer, mkataze. Abrahamu stood principled, akasema siwezi kukupea wewe, lakini akapeana cha Mungu. Mungu amempa kugawa, vilikuwa vya kwenda nazo nyumbani kwake.
Tangaza ushindi wa Bwana. Tunapotaka kutoa fungu la 10 ni katika Biblia. Abrahamu ni mfano wakikutana na Melkisedeki kuhani mkuu, na Abrahamu akawa ni mbarikiwa, na Abrahamu naye akatoa pia kubariki mtu wa Mungu. Tunapokuja kutoa, unakuja kutoa kwa ajili ya neno la Bwana. Tutoe sehemu ya fungu la 10. Tunatoa kubariki kazi ya Mungu. Tunatoa desturi ya watu wa Mungu kumtolea Mungu. Bwana asifiwe sana. Amen. Kisha katika Agano Jipya, wewe ni kuhani, leta dhabihu zako, fungu la 10, sadaka, zaka, sadaka ya upendo, sadaka ya kuendeleza kazi ya kanisa katika madhabahu ya Bwana, utakuwa mbarikiwa. Tusimame tuombe na tutatoa tukiimba. Naona Sunday school tayari wametoa, ingawa hatujawapa uji leo, na tutadai sana yule anayetusimamia, kwa maana wanajua kazi ya Mungu inahitaji pesa, lakini naye ete na hawaoni kitu, hatuwezi kuwalaumu. Wametoka, wanasikia njaa. Basi tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa maana wewe ni Mungu muumba wa mbingu na nchi. Wewe ndio utupae ushindi katika vita vya kupambana kupata riziki yetu ya kila siku, na ushindi unayetupatia, mioyo yetu inakubali kutoa sehemu la fungu la 10, inakubali kutoa sadaka kwa ajili ya kazi na kanisa lako, inakubali kutoa sadaka ya upendo, na hata katika sadaka matoleo ya Krismasi kwa ajili ya kazi ya ofisi ya dhehebu. Mwenyezi Mungu, naomba baraka kwa kazi ya watu wako katika maisha yao, jinsi ulivyombariki Abrahamu na ukabariki Melkisedeki na watu wako wakakutumikia kwa imani. Tuko hapa kwa imani kwamba katika yote wewe ndio unayetuwezesha, unatushindania, umetubariki. Nasi tunapotoa tunasema ni asanti, kwa maana wewe ni Mungu mpeanaji, mali na vyote na nchi ni vyako, na umetubariki nazo. Nasi tunatoa sehemu kubariki kazi yako. Tunasema pokea sifa na shukurani, wewe ni Mungu wetu. Na kila mmoja ambaye ako katika kikao hiki ametoa nafsi yake, roho yake, mwili wake kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya kazi yako, mbariki, umuinue. Na katika hiyo Bwana utaponya magonjwa yetu, utalinda kazi zetu, utainua jamii zetu, utabariki safari zetu. Hata walio kazini Bwana utawabariki, kwa maana ni kusudi lako wawe kazini. Wale wamesafiri utawabariki, na hao wenye wamefiwa Kristo utawainua, nyumba yake Nahashon na jamii zake katika msiba huu wakafike salama kutamatisha, kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa maana una uwezo na mamlaka, na tunapotoa bariki na upokee sadaka zetu katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.